Kwanza mimi nataka kusema ni mambo ambayo yanayoendelea ni si mambo ya kiungwana katika tasnia ya mpira wetu wa Tanzania. Nia ni nini? Vijana wanajikusanya, wanatengeneza mavikundi vya mainfluencer hapa Tanzania, lengo ile na madhumuni kusapoti kweli mpira wetu na mambo mengine yafanye yaende, lakini hivi vitu ambavyo wanavyovifanya si vitu vya kiungwana na si vitu vya kujenga kwenye klabu yetu kama ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Tumepitia wakati mgumu sana miaka 4 mfululizo, sawa, hatuna mataji lolote. Kuna muda tunataka tukae chini tutulie, tutengeneze timu, tutengeneze umoja, tutengeneze mshikamano ili klabu ikae kwa imara, tuende mbele. Lakini watu wameibuka, wameinuka jana, wameita press yao ya ujanja ujanja, press ambayo haina mantiki yote, wakatumia nembo za klabu kukaa nyuma kuongelea tajiri Mo. Unaongeleaje Mo? Kafanya nini Mo? Hivi wewe unayemwongelea Mo umeona maisha yako? Yaani tathmini ya maisha yako wewe tu na yule pale hata robo huwezi ukaipata. Alafu unaenda kusema Mo hafai, Mo kafanya nini, Mo sijui timu atuachie, aondoke, ajiuzuru, sio masaa ngapi tunaomba aondoke. Alafu ukiangalia mtu anaongea vile hana mbele, hana nyuma, hana chochote ambacho yeye anachokijua. Hajui mikataba ya Simba ikoje, hajui Mo yuko pale kwa mkataba upi, kwa misingi ipi kwenye klabu, na hajui Mo katoa nini kwenye klabu mpaka leo. Almost miaka 4 Simba anakuwa bingwa ndani. Tunakwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa ya shirikisho, finali tunaingia, tunaishia hatua ya robo finali. Ana invest hela nyingi, anatoa hela nyingi. Kaka, kuendesha timu hii si jambo dogo. Asome mtu kugaramia hizi timu hizi si jambo dogo. Mimi mwenyewe tu katika maisha yangu nishapitia kuwa mwenyekiti wa klabu ya timu ya daraja la kwanza. Niliona yule bosi wetu wa Bandari Tix pale wakati anadhamini ile timu yetu daraja la kwanza, nilikuwa pale mimi mwenyewe ndio nilikuwa mwenyekiti. Nimeona zile gharama ambazo mtu anazitoa. Mpira una gharama, mpira unahitaji pesa. Mo ka invest, Mo kaipa heshima Simba. Tulipata heshima Simba. Leo tumekuwa kafu watano kwenye ubora barani Afrika. Hivi tu miaka yote nyuma tuko hivyo. Mtu anapambana, anatia hela, anafanya nini, kila kitu anahangaika huku na huku. Leo mnakuja watu mnaibuka, mnaanza kumkashifu, kuongea mambo ambayo hayana msingi, hayana nini. Alafu leo niwe ndo my friends mnasema nataka kwenda kwenye mashindano ya AFCON, kwenda kuzunguka nchi nzima, kwenda kusupport mambo ya AFCON na kuja kwa kauli hii kweli, kwa mambo haya kweli, hata watu ambao wanawadhamini wanatia hela zao kukupeni hizo fursa kweli, sidhani kwa hii ya jana ilivyoonekana, kwa hii ya jana kila mtu kakaiona, sidhani. Mimi wakati mambo yanaendelea jana, nilikuwa kwenye ziara fulani za chama, tulikuwa na meya wa jiji, akaona zi clip tuko naye kwenye maseto ya chama, akaambia angalia wenzako wote my friends, nikamwambia wewe sisi my friends, lakini kwa hii wamezidi. Yaani si jambo zuri na si jambo jema na si jambo la kiungwana na si jambo la mpira. Sisi tunataka Simba yetu tuijenge, Simba yetu tujenge hoja ya kuijenga klabu yetu, tujenge hoja ya kupambanua, tufanye nini klabu yetu imove kwenda mbele. Tajiri huwezi kumtukana tajiri. Tajiri mheshimu, mkumbatie. Mimi nimefurahi sana wakina Godi Yanga, wakina Mwalimu, mafesa wa Yanga jana waliongea, wao wanamshika GSM, wanamkumbatia. Hao ndio watu kumkumbatia, tumkumbatie Mo, sawa. Tuache masuala ya ujanja, tuache masuala ya kutafuta riziki kwa nguvu. Haya mambo yanakwenda kwa ajili ya watu watafuta riziki kwa nguvu. Riziki ziko tu, tumia akili, tumia nini, kuwa na watu vizuri, utapata riziki. Lakini riziki ambayo watu wanaopewa pembeni laki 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 mbili mbili nini nini nini, mkaongee hivi vitu wanakosea, na hata heshima yao inapungua. Yaani wao wanaona kama vile wanapatia na wanaona labda ni jambo la kiujanja, jambo zuri kwa kweli, lakini impact yao, heshima yao wanaopewa na watu waenda Dodoma, wanakwenda kucheza mechi na mapolisi na afu leo tena wanaona viongozi na mwenyewe wanakuitieni mnaongea utumbo kama huu, kesho na kesho kuta anaweza dalili aka kama nyinyi mnafaa. Sasa leo mnamtukana Mo, kesho kuta mnaenda kusema kunataka kiongozi mwingine. Hii vitu naomba tu tuviache. Simba bado tupo katika wakati mgumu. Simba bado tupo katika wakati ambao tunahitaji utulivu. Simba, kama una hoja ya msingi, tengeneza hoja yako ya msingi yenye busara, yenye hekima, ielezee. Watu wapo, uongozi upo, benchi la fundi lipo, dalili bodi zipo, watakaa watakusikiliza tu, lakini usitengeneze hoja za kuja kumchafua mtu, kumuonekana kama mtu yule mtu pale hafai. Jamani, Yule mtu pale Simba yuko miaka mingapi? Yeah? Na heshima ambayo Simba alifanyia ni ipi? Ni kubwa zaidi. Yaani tuoneni mbele turudi nyuma, ni kubwa zaidi. Mtu anatoa hela zake, ana invest hela zake. Eti kama anapata hasara atoke. Injinia mwenyewe kwenye kikao cha Young Africans nakumbuka mwaka juzi aliongea bajeti yao, aliongea misomo yao na akasema tupata hasara. Kwani mtu akisema kupata hasara ni dhambi? Yupo anatoa, labda kile alichokitoa na kile ambacho alichokiingiza ni tofauti. Kwa lazima mtu aseme ni hasara, lakini tuache haya mambo, tupunguze njaa. Mimi nasema tu tupunguze njaa, tupunguze mambo ambayo watu ambao wanaofanya si mambo mazuri na si mambo jema. Tupambane kutafuta riziki katika njia sahihi. Tupambane. Hiyo kila mmoja. Mimi naamini wote ambao unaona pale umetoka kwenye familia zetu za kimaskini. Kwa hiyo kila mmoja anapambana kutafuta riziki katika njia yake. Watu pale wana shughuli zao, wengine pale wanauza maziwa, wengine wanauza biashara fulani, wanauza fulani. Hebu tufanye biashara kwanza za msingi. Kama una hoja ya msingi, ipeleke hoja ya msingi, utajibiwa kwa hoja ya msingi. Lakini tuache kwa wataki kiongozi kama Mo. Mo anahitaji heshima, Mo anahitaji pongezi. Mo kaifanya Simba imekuwa tano barani Afrika. Leo mnakuja kuja kumtaki kwa ajili tu ya maslahi yenu binafsi. Mimi kwa mimi almost sijafurahiwa na wala sijapendezewa. Nilitegemea wao walivyokaa pale wataongea masuala ya msingi ya busara ili klabu yetu imove kwenda mbele zaidi.
Roja, kuna wale ambao hawaungani na pande zozote, wanasema Mangungu atoke na Mo atoke, aje mwekezaji mwingine ambaye ataweza kusafisha haya madoa.
Unajua haya mambo unavyoyaona hajaanza jana, hajaanza juzi. Sawa. Kuna kikundi ambacho kipo pale Simba wanataka tajiri achie ngazi. Sawa. Wana mwekezaji wao, tunafahamu wana mtu wao nyuma, anahitaji ni timu fanya nini? Aichukue. Ni watu wa Dubai tunajua. Sasa huyu jamaa ataingiaje? Kwa hiyo lazima tutumie hawa watu walopokaji walopoke, ili kule jamaa apaniki, ashukue na hasira, aseme timu ifanye na iachie. Jamani, mambo yaende hivyo. Hata kama kuna mtu anataka naye kuja kujani kuongeza nguvu Simba, kuja kujani kuinvest, mbona wengi wanakuja? Njoo Mo yuko nyuma, njoo naye pia utenge brand yako ya biashara yako au kampuni yako. Mnakaa chini, iko mikataba, lakini haiwezekani mkamtaki mtu ili mfanye atoke ili akae mtu wenu muendeze maslahi yao. Hii yote inatengenezwa kwa ajili mwekezaji wetu Mo apatwe na hasira, apatwe na chuki, atoke ili watu wao ujanja ujanja waje pale, waje kuja kukaa pale, waje Simba yetu. Ili kitu akiwezekana.